Wakati umefika sasa kamati za maadili zifanye kazi yake. Wewe una haja gani ya kuwa kwenye chama hiki? Kama hukitaki chama, toka. Katika maneno unayoyasema, nenda kaseme nje, usiwe mwanachama wa Chama cha Mapinduzi unasema maneno hayo. Unafika kuhoji mpaka ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Hawa watu washughulikiwe mapema. Lakini ndugu zangu, nikamilishe leo kwa nasaha yangu hii ya mwisho. Nilipozungumzia habari ya umoja na mshikamano, na ninatambua kwamba kuna makundi katika maeneo yetu. Ninatambua kama kuna ugomvi kati ya viongozi. Ninatambua kwamba baadhi ya majimbo wawakilishi na wabunge hawapatani. Mnatugawa. Mbunge anachukua kundi lake, mwakilishi anachukua kundi lake. Hatujengi chama namna hiyo. Kuanzia sasa, nawasihi tuwe kitu kimoja, tuweke tofauti zetu pembeni, tujenge chama chetu, tutekeleze ilani ya uchaguzi.